Yaani Kevin wewe unanipiga mimi? Unanipiga mimi wewe? Eh. Kimepenya eh?
Ah, kumbe wewe haunijui, si ndio? Haunijui nyang'au wewe eti?
Kelvin ndugu yangu, kwa nini unataka kupotosha makubaliano yetu mimi na wewe ambayo tulikubaliana?
Nimefanyaje mimi kaka? Mbona mimi nafuata utaratibu, sheria na maelekezo ambayo wewe ulinipatia? Sasa unavyoniambia kwamba nimekiuka baadhi ya vipengele kwenye makubaliano yetu, nashindwa kuelewa nimekosea wapi mkuu.
Nimekutana na Emiliana, lakini ameniambia kwamba eti wewe bado unamshinikiza aweze kutoa ule ujauzito aliokuwa nao, kitu ambacho sio sahihi Kelvin, tena sio sahihi kidunia wala akhera. Kwa nini unataka kushiriki katika dhambi ya kuua kiumbe kisichokuwa na hatia? Kelvin, hebu tujifunze jinsi ya kutokumkosea Mola wetu. Haujui yule mtoto ambaye unayetaka kumuua aliyekuwa ndani ya tumbo la Emiliana, hujui Mwenyezi Mungu amempangia aje kunusuru nini katika hii dunia yenye watu wenye mambo ya hovyo kama wewe Kelvin.
Kaka, nakuelewa sana, lakini mbona mi huo mpango sina tena? Huo mpango mi nimeshausitisha, lakini labda tu hofu yangu hiyo kwamba muhusika mwenyewe Emiliana asiwe anajua kama mimi sipo tena kwenye fikra hizo.
Kiukweli ni ngumu sana yeye kukuelewa kwa wepesi, kwa sababu tayari ulishaiathiri akili yake kwa yale yote mabaya ambayo ulikuwa ukimshawishi ayafanye juu ya ule ujauzito wake aliokuwa nao. Lakini nia ya dhati na ukweli kutoka moyoni na kukiri kile ulichokuwa unakifanya kwamba ni kibaya na kukiacha, kitamfanya Emiliana akuelewe tena kwa mara nyingine.
Kama itakuwa hivyo kaka, tasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya hili kwa ajili ya kuninusuru.
Sawa. Na vipi kuhusu lile swala la wewe kumuoa Emiliana? Muda unaenda sasa, bado lipo kwenye akili yako ama ndo bado una misimamo yako ile ile ya maji kupwa maji kujaa?
Mipango yangu iko pale pale kaka, kama tulivyokubaliana. Lengo langu ni mimi kumuoa Emiliana.
Sawa. Sasa kama ni hivyo, ninataka nikuombe kitu. Unaweza kubadilisha dini na kuingia katika Uislamu ili ndoa yako wewe na Emiliana iwe nyepesi na isiwe na gharama yoyote?
Kaka, unataka kuniambia ndoa zenu za Kiislamu ni rahisi sana kiasi hicho? Kiasi kwamba mpaka wewe unanishawishi hivyo?
Mno. Inawezekana hata usiwapigie watu na kuwaomba wakupe michango, bali wakawapigia tu kwa kuwataarifu tu sherehe yako. Ndoa ya Kiislamu inaweza ikafanyika kwa watu wachache tu. Kwanza akipatikana anayeoa, akipatikana anayeolewa, akipatikana na walii na mashahidi tu wawili, ndoa imefungwa.
Kama ni hivyo basi mi kwangu hakuna shida. Labda hofu yangu tu na wasiwasi wangu ni yeye Emiliana atakuwa tayari kweli kubadilisha dini kwa ajili ya kuolewa na mimi?
Kuhusu Emiliana, ondoa shaka, nilishaongea naye. Nataka nikuombe kitu Emiliana, lakini hichi ninachotaka kukuomba, kama utanikubalia basi usinikubalie kwa sababu ya kuniogopa. Lakini pia ikitokea umekikataa, basi usihisi kwamba labda utakuwa umenikwaza. Hapana.
Bila shaka kaka Jinga, nitakubali kwa matakwa yangu na sio kukuogopa. Ehe, niambie kuna jipya gani tena?
Asante. Ili ndoa yako wewe na Kelvin iweze kufungwa kwa urahisi na bila ya gharama yoyote, ningependa mfunge ndoa ya Kiislamu.
Kwa nini kaka Jinga? Nifunge ndoa ya Kiislamu tena mimi na Kevi?
Nilishakwambia sababu, ila nitakwambia tena. Ndoa ya Kiislamu haina gharama kubwa kwa muoaji wala kwa muolewa, na pia ni ndoa rafiki kwa mja yoyote yule wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia hiyo riski, iwe kubwa ama iwe ndogo.
Nimekuelewa, lakini kusilimishwa hakuna gharama, maana mimi sina hata mia ya kumpa msilimishaji, na ikitokea nimepelekwa msikitini kwenda kusilimishwa, nitaingiaje mle na wakati mimi sio Muislamu?
Kwanza ni kutoe mashaka, kusilimishwa hakuna gharama yoyote kutoka kwako, ila ni utayari wako tu wewe mwenyewe na kuilingania nia yako katika kukubali kuwa Muislamu. Lakini pia hakuna ulazima wa kwenda kusilimishwa msikitini. Hata hapo unaweza ukasilimu. Mara nyingi tunatumiaga msikitini tu kwa sababu ndiyo sehemu yetu kubwa ya sisi Waislamu kufanyia ibada zetu. Lakini hata hapo ulipo unaweza kusilimishwa tu.
Ah, kumbe ipo hivyo.
Ndiyo.
Basi mimi nipo tayari hata sasa hivi, ila tu ukinipeleka kwa huyo msilimishaji, naomba usiniite Emiliana tena, nataka jina langu liwe Ilham. Sawa?
Mashallah. Basi hiyo ni neema. Na sasa Emiliana sio Mkristo tena, amekuwa Muislamu na jina lake anaitwa Ilham Tobias.
Kuanzia leo ninaomba usinipe tena cheo cha ushemeji, isipokuwa unione kama ndugu yako au mtubaki.
Mbona ghafla hivyo? Kwani kuna kipi ambacho kimejitokeza?
Wala sio ghafla, isipokuwa umechelewa tu kuyajua yaliyokuwa yakiendelea. Alafu hapa mimi sijaja kutafuta suluhu, nimekuja tu kukupa taarifa. Hivyo kwa heri.
Samahani, unataka kuniambia kwamba wewe umeachana na Kevi? Na inawezekana vipi hivyo, hali ya kuwa wewe na Kevi ni wanandoa, tena mlifunga ndoa ya kimila? Hivi inawezekana kuachana kirahisi hivyo?
Kaka mshauri, kila jambo lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Sasa kwa kuwa umetaka kujua machache kuhusiana na hili jambo, nitakwambia. Iko hivi, tayari mimi nimeshaachana na mdogo wako Kevi. Na kwa sasa Kevi ana mwanamke mwingine anaitwa Emiliana na ni mjamzito. Sasa ya nini mimi kugombea mapenzi hapo?
Twende taratibu. Umemzungumzia Emiliana. Emiliana ni binti gani?
Ni huyu hapa. Vipi, unamfahamu?
Simfahamu. Mahusiano ya Emiliana na Kevi yana muda gani?
Ni muda mrefu sana.
Mbona mimi sijawahi kuyafahamu kabla, na hata Kevi hakuwahi kuniambia kabisa. Au umekuja kunitania, si ndio?
Mimi wala sina utani na wewe, na kama ulikuwa haujui, Hawa watu wapo serious na mahusiano yao. Kwani wewe unamfahamu huyo binti Emiliana?
Hapana, nilishakwambia kuwa simfahamu na wala sijawahi kumuona popote pale.
Basi ndo hivyo, na nikutakie tu maisha mema. Lakini pia muda sio mrefu mimi naenda kuwa mke halali wa mwanaume mwingine. Kwa heri.
Yes, hello. Kevin, naomba tuonane.
Ikiwa kama yeye kaja kukwambia maneno hayo kwamba yeye anihitaji mimi tena, na anaenda mbali kabisa, anasema kwamba mimi nina mahusiano na shemeji yangu Emiliana, ni dhahiri shahiri kwamba anatafuta ugomvi na mimi. Kaka, mimi nakuheshimu sana wewe, namheshimu sana yeye Stella.
Sikiliza nikwambie Kevin, acha tantalila. Naomba uzungumze ukweli.
Kaka, niseme mara ngapi? Hata kama nitajitetea vipi inawezekana usinielewe, lakini naomba tu nielewe kwa hiki ninachokisema. Mimi ni mdogo wako kaka, sina mahusiano yoyote kabisa na shemeji Emiliana, lakini ina maana mimi sina akili kiasi gani kwenye kichwa changu hiki kaka, niende nikaanzishe mahusiano na shemeji yangu kweli? Ah, hapana.
Hivi unajua kiasi gani utakapoeleza ukweli unakwenda kuokoa mambo mengi sana. Sikiliza nikwambie, zungumza ukweli ili tusaidiane katika hili.
Wallahi haki ya Mungu kaka, Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu ni shahidi juu ya hiki ninachokisema. Ni shahidi. Ni shahidi katika hili kaka. Mimi hapa sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano na shemeji yangu Emiliana. Hata siku moja sijawahi kaka. Usimwamini Stella, yule ni mwanamke tu, ana mambo yake ya kijingajinga tu.
Kwa kuwa sasa hauko sawa na Stella, naona kabisa utakwenda kupitia hali ngumu sana ya kimakazi. Naomba utafute nyumba ambayo tutakwenda kuishi mimi, wewe na shemeji yako Emiliana.
Ah, sawa kaka. Mimi nimefurahi sana kusikia kama anaenda tena kuishi mimi na wewe na shemeji yangu. Hakika moyo wangu umepata tumaini jipya. Nakuuliza wewe, kipi unachokitafuta kwenye maisha yangu mimi? Yaani wewe umeona haitoshi kuachana na mimi, umeenda kumtafuta kakaangu mshauri, ukaenda kwenda kumsimulia, si ndio? Na baada ya kumsimulia ukampelekea na maneno mengine kwamba kuachana kwangu mimi na wewe kumesababishwa kwa sababu mimi niko na Emiliana kimapenzi. Hivi unachokitafuta nini kutoka kwangu mimi wewe? Kwani wewe hujui kama Emiliana ni mwanamke wa kakaangu mimi? Sasa kilichokufanya utoke hapa uende kule na kwenda kuchonganisha chonganisha maneno, una faida gani ambayo unaitafuta wewe? Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
Kiukweli kwa sasa sina akili. Tena akili nilizonazo ni za kutambua tu hapa naongea na Kevi, naongea na Bakari, naongea na Mudi, basi. Lakini akili za kutambua naongea maneno gani kwa mtu gani au kumchonganisha nani, kwa sasa hizo akili sina.
Stella, usijitoe akili wewe. Stella, wewe sio kujitoa akili. Sikiliza nikwambie Stella, mimi ni mtu mbaya. Stella, mimi ni badman, mimi ni bandidu, mimi na roho mbaya Stella. Nikiamua kuionyesha hapa kwako wewe, kila mmoja atanishangaa kwenye huu mtaa. Kwa sababu najua nikifanya kitu chochote kibaya kwako wewe, lazima maumivu na athari nitaipata mimi Stella. Nitaipata mimi kwenye moyo wangu, nitaumia. Lakini tu nikwambie kwamba unatakiwa kulinda huo mdomo wako Stella. Chunga kabisa hilo bakule lako Stella. Naweza nikakupasua pasua, alafu vitu vyote unavyovitaka usiweze kuvipata kwa wakati Stella. Shenzi nini?
Hebu punguza makelele yako wewe. Kwani wewe si umemaliza kunitoa akili muda sio mrefu na kunithibitishia kwamba mimi sina utimamu wowote? Sasa iweje unanitaka tena niwe na utimamu? Ina maana hiki kilema changu cha kutokuwa na akili bado hujakisadiki tu. Okay. Point iko hivi. Nimeenda kumwambia ukweli wote kaka yako Kuwa mimi sina tena mahusiano na wewe, ili asije akanishobokea tena kwa kuniita shemeji. Hapo mimi kosa langu ni nini? Msukuma toleo la mwisho wewe. Yaani Kevi wewe unanipiga mimi? Unanipiga mimi wewe? Kimepenya eh?
Ah, kumbe wewe haunijui, si ndio? Haunijui nyang'au wewe eti?